Mzee, kwa jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Javani Ulime Mzungwa.
Jina maarufu hapa kijijini unaitwa nani?
Mimi ni Javani
Maarufu ile ambalo watu wanakujua kwamba ukisema ehe, hilo ndo nililokuwa nataka mimi.
Manera. Manera.
Sawa, Mzee Manera, wewe umezaliwa mwaka gani?
Nimezaliwa 1921.
21. Umezaliwa mwaka 1921.
Ndiyo.
Watu wengi Mzee Manera wananiambia kwamba unaweza kuendesha baskeli, ni kweli?
Mimi kwa kutembea kwa mguu siwezi kwenda sana, nakwenda hatua ndogo sana. Nikipanda baskeli inanisogeza hatua
Kwa hiyo unaweza kwenda kwa umbali gani kwa baskeli?
kwa baskeli. Sasa kwa sababu nina urefu tu wa kuweza kutoka hapa mpaka Manyata nitafika. Kwenye mlima nateremka, tambarare nakwenda pole pole nafika na baskeli.
Mpaka Manyara. Na baskeli vizuri bila shida yoyote.
Hamna shida, sina wasiwasi wala sina woga wala sitetemeki, nakwenda naye pole pole.
Sawa. Kwa hasa Mzee Manera, pamoja na umri wako wewe, maana mimi nilipata taarifa kwamba wewe ndo baba wa familia hapa, unafanya shughuli gani ili familia iweze kupata riziki?
Hapa bwana, kwa kweli sina kazi yote, mimi ni mkulima. Kulima kwenye nimeshindwa, nafanya heka moja nalima siku 7.
Kusaba. Ila unaweza kulima maana yake.
Nalima kidogo kidogo mpaka heka inakwisha.
Hii nayo
Naanza majani bado madogo.
majani yakiwa bado madogo wewe unaanza ku
Na kwaruza kwaruza nalima tu.
sawa. Hii unayotengeneza hapa ni nini?
Hizi hapa ni nyonyo,
Na nyonyo kazi yake ni nini sasa hivi?
hizi zinapikwa mafuta ya kunywa kama mtu ana tumbo la kuharisha, mtu anatoka kwenye uzazi, wanampaka mafuta haya haya kwenye tumbo lake hivi. Halafu ngozi yake inakuwa laini.
Sawa.
Hii ni asili, mali ya zamani hii. Mafuta yetu ya kwanza haya tulikuwa natumia kwenye mtu anauma vidonda, unampaka haya haya, inapunguza misuli, inakuwa inalainika.
Sawa. Sasa Mzee Manera, kwa umri wako ambao umesema, manake kuna siku moja ushawahi kuniambia uliwahi kwenye masuala ya vita ya Nyerere ulikuwepo.
Mimi kwenye vita ya 39 nilikuwepo, nilikamatwa nikaa na umri wa miaka kama kumi na ngapi, 12 sijui, kama 12, kwa bado mdogo nilikuwa, baadaye nilikuwa bado.
Sawa. Kwa hiyo matukio ambayo wewe umeyashuhudia kwenye macho yako kwa umri wako wote ambao wewe umeishi, matukio gani?
Nimeona vitu, nimeona gari ya shilingi 1600, gari tani 3, Ford,
Gari 1600. Ilikuwa tani 3.
tani 3, inabeba watu 30.
Ilikuwa ina sawa. Kitu kingine kikubwa ambacho wewe umeshuhudia alafu vijana wa sasa hivi hawajawahi kushuhudia na hawaelewi.
Hapa kama vitu vya sasa hivi nimeona, kwanza nilipopata niliona ile baada ya kutoka ile vita 39 ikaja mwaka 46 nimekwenda kufanya kazi Kongwa, kubeba reli kutoka Msagali na kuja mpaka hapa Kongwa
Ndio.
mwaka 47.
Ndio.
48 ukawa wameshajenga majumba, tukawa tuna kazi ya kutandika tu ya mataruma na kufukia mchanga kuja mpaka Hogolo.
Ndio.
Nimekomea pale pale. Halafu toka hapo basi hakuna kazi nyingine, kisomo sina, ni kulima tu basi. Halafu nimetoka pale nikafanya kazi ya Bwana Mpima wa Solovea, nyinyi mnasema inspector survey, ndio kazi nimefanya.
Ndio ulikuwa unafanya wewe.
Halafu toka hapo mwaka 54 ikawa ndio mwisho, nikapata kazi ya PWD, nikaajiriwa kwamba nifunge matangi ya maji, water pump devoid. Nikafunga tangi moja Kilosa pale ofisi ile ya wilaya yenye urefu futi 38.
Ndio.
Alafu nikaenda kufunga tangi moja Kimamba station hipi, alafu godown ya Mkonge hii hapa katikati pana nguzo nne. Alisimamisha Italia moja kutoka Madoto, akajenga zile nguzo. Mimi nikachukua urefu wa ule futi 12 kwenda juu, nikafunga tangi lenye urefu wa futi 38 tena la chuma tupu, futi 4 futi 4 futi 4.
Sawa. Sasa Mzee Manela.
Nimemalizia ile tangi 57. Basi ikawa ndio mwisho, na nikaacha kazi ile, ikawa kazi ile imeshamalizika nani, hakuna sehemu ya kufanya kazi. Ikabidi sisi tulikuwa watu sita, wa saba ndio nilikuwa fundi mimi. Basi nikapewa hela yangu, nikaa napumzika, nikarudi nyumbani. Nikarudi hapa nyumbani wapi? Gulwe. Familia yangu yote ya ukoo wa mama uko iko Mpwapwa, wanaitwa ukoo wa Baharia, ndio wale ndio nilikozaliwa mimi, mama ndio alikozaliwa, akaolewa Gulwe, akaja kunizaa mimi nikawa Gulwe. Na mambo yote haya nimeondokea, nafanya fanya kazi zote na nako kwenda lazima nirudi Gulwe.
Ndio.
Mpaka sasa nimekuja hapa nchi hii mwaka 66 mwezi wa 7 tarehe 27.
Ndio.
Mpaka hivi leo niko hapa nchi hii. Sasa miaka mingapi hapo?
Halo, miaka mingi toka 66 ni miaka mingi sana.
Toka 66.
Sasa Mzee Manela,
Ndio.
mimi nilikuwa nataka nikuulize kitu kimoja.
Ndio bwana.
Nini siri ya wewe kuishi miaka mingi sana? Maana jue kwa sasa hivi watu kufikia umri kama wa kwako ni ngumu kweli kweli.
Ndio.
Wewe unavyoona hii nini siri yako wewe?
Ni bahati, ni bahati, ni bahati. Mimi sikujua siri yoyote, ila mimi ni kazi yangu ni kumwambia Mungu tu basi.
Kwa hiyo Mungu
Afya yangu yote anaijua Bwana Mungu, lakini wala kwanza hata mambo ya dawa sijui, mambo ya nini sijui, ni mtu tu hivi hivi.
Sawa, lakini pamoja na Mungu tunajua kila mtu anamtegemea Mungu, lakini yawezekana wewe siri yako kubwa ni mazoezi, kufanya kazi sana
Na mazoea yangu ni kupanda basikeli. Mazoea yangu silali usingizi mchana, nikiona ninataka kulala naondoka. Na kazi hii ya nyonyo hata usingizi hauji. Nikimaliza hivi saa 12, saa 1, saa 2 nakwenda kulala usingizi safi.
Kwa hiyo mara nyingi wewe ni kupanda baskeli kama hivi. Kuna siku lakini nilisikia kwamba wewe ndio mtaalamu sana wa kutengeneza hapa mipini.
Hiyo ndio kazi yangu tuliacha. Mimi napanda basikeli kwa sababu kule wakati kwenye njia safi nakwenda na basikeli yangu kwenye mlima, nateremka, nafunga mipini yangu hii mimi tu mimi
Yaani unaenda kutafuta mipini.
mbali sana nako kwenda kuchukua. Sasa sijui maili yake sijui, na mimi nakwenda tu bwana
Unaenda kukata mipini kwa ajili ya kuwauzia watu.
Kukuuza napata hela ya kunisaidia mimi, sina kazi yoyote. Na sasa kazi hiyo yangu na kukata kamba na sokota kamba.
Sawa. Sawa. Sasa kitu kingine Mzee Manela, kuna mtu mwingine anaweza akajiuliza kwamba huyu Mzee Manela ana umri mkubwa hivi, amezaliwa zamani.
Ndio.
Je, ana wake wangapi? Ana watoto wangapi? Maana wazee wa zamani nyinyi mlikuwa mnaoa sana.
Mimi bwana nimekaa sana porini. Huyu mke wangu nimekuja kumpata mwaka 59.
59.
Lakini porini nimekaa miaka karibuni 20 porini bila kuoa, bila kukaa na mwanamke. Nilikuwa hivi hivi tu nafanya kazi na
Ndiyo. Miaka 20.
nimekaa porini
Halo.
toka 50, toka 48 naondoka mpaka 50 na ngapi, 57 ndo narudi nyumbani.
Ndiyo.
Niko miaka mitatu.
Kutoka
48 nimeondoka mimi nyumbani mpaka 57 ndio narudi nyumbani yangu Gulwe.
48 mpaka Sawa. Sawa. Sasa ulivyopata mke wako mpaka sasa hivi wewe watoto ambao unao ni watoto wangapi?
Mungu amenijalia na mke wangu tumepata watoto 15,
15.
wako 7 wanajitegemea wote.
Ndio.
Nane bahati mbaya wameoa.
Kwa hiyo watoto walikuwa 15, 8 bahati mbaya, 7 ndo wapo hai.
Nao wameshazaa na watoto wao na wajukuu, na wenzangu nao wamepata wajukuu hao watoto wangu wote.
Kwa hiyo wewe una watukuu maana yake. Sawa.
Wale mwenyewe wajukuu zangu wamezaa tena.
Sawa.
Wako karibuni 20 na ngapi, 30 na ngapi.
Sasa Mzee Manera, tangu tumekusaidia lile swala mpaka sasa hivi afya yako unaionaje?
Namshukuru Mungu sana. Ninamshukuru Mungu kwa kweli, sijapata matatizo mengine tena. Naenda ila kwenda tu kwa mguu hivi siwezi, nakwenda pole pole hivi, hatua kama navuta mchanga hivi, kwa sababu haya manyonga yamekwisha, ndio ugonjwa wangu na kiuno.
Yamekwisha Lakini baskeli ndo
Akienda na baskeli kusukuma hivi anaweza. Anaweza akatembea mpaka hadi Kongo
Kwa kusukuma kama barabara imenyooka vizuri nakwenda napanda.
Kwa hiyo unaweza ukatoka na baskeli hapa hadi Kongo. Unashuka, unatembea.
Nateremka nakwenda, naweza